For that. Health Cabinet Secretary Aden Duale has reiterated the need for the country to remain united and shun leaders he said were hell-bent on fueling tribalism, hate and violence among Kenyans. Speaking to the press after joining fellow Muslims for Eid ul-Adha prayers at Masjid Ali Mosque in Garissa, Duale said that the country has no room for such leaders. Duale used the opportunity to slam former Deputy President Rigathi Gachagua's new party, saying it's meant to divide the country.
Siku ya Idi ndio siku ile ambayo tunaungana. It's a day of unity. Ile rais ameanzisha ya kwamba Wakenya waungane bila kuangalia dini, bila kuangalia kabila, bila kuangalia mahali wametoka. We don't want retrogressive political leaders ambayo wanataka kugawanya hii nchi kwa misingi ya kikabila na wanaanzisha vyama vya ukabila. Tunawajua usiku na mchana. Kenya tunataka iwe moja. Muislamu akuwe na haki, Mkristo akuwe na haki, kila mtu ambaye anaamini dini yake akuwe na haki. Tunataka makabila zote wakuwe na haki, na ile development ya serikali igawanywe kulingana na Wakenya wote, ili mtu mmoja asibaguliwe kabisa.
Elsewhere, the government continues to advance discussions on the implementation of the hosting and